Bora nilivyokukuta ndugu yangu. Mimi huko unapotoka nishakinukisha. Nimekichafua kabisa yani. Sio poa.
Kuna nini?
Nilikuwa natoka kwa kibuyu changu kushenyenta. Wakati natoka mzee natoa mguu tu mle ndani. Wandema huyo alikuwa anapita njia. Sasa mimi tena kurudi ndani nikaona ili swala gumu. Nikakimbia. Moja kwa moja nimekuja kwako hapa. Kwa hiyo nimekufuata wewe hapo kama wakili. Twende mahakamani ukanitetee. Sijui unanielewa. Yaani usipoenda wewe, leo nyumbani kwangu uwanja wa kivita. Yaani kama tuko Vietnam, Lambo kashuka hapo keke. Majirani wote watajua kinachoendelea. Kwa sasa nimekufuata mwanangu, twende ukanitetee.
Ah. Hiyo kweli hatari. Yaani ukisikia kimeumana ndo hapo sasa.
Hili sio jambo la kucheka, sio la kufurahisha. Uso mchezo wa kuigiza ndugu yangu.
Ah, unajua mimi sio kwamba ninacheka kwamba ni mazuri, ila tunajaribu kuvuta picha mkeo jinsi alivyo na alivyokufumania hivyo. Ah, hapo shughuli ipo. Tena shughuli sio ndogo, kubwa.
Sasa hapo kazi ipo wapi ndugu? Kazi ndogo. Wewe sikia, japokuwa kile kibudu wewe ukijui. Tukifika pale, wewe unamwambiaje kwamba huyu katoka kumfungia mteja kitanda? Tulikuwa wote tumefunga, mimi nikatoka nikamwachia anamalizia. Kwa baada ya kumalizia kakuona wewe, kwa akutaka maongezi mengi, kaona bora akimbie ili mradi kuepusha shari. Lakini hamna chochote kinachoendelea. Yule ni mteja. Hata tukirudi naye pale sisi na Wandema kwa ule dem, atasema yeye ni mteja wa kitanda, mimi ndo nalijua nalimudu. Kwa twende.
Yaani mimi tena niende kwako nikakutetee kwa mke wako. Ah, ndugu yangu. Yaani wewe ili jambo unachukulia nini ni rahisi sana kwenda pale. Aliyekuwa hili jambo ni gumu sana. Wewe mkeo unamjua jinsi alivyo. Eh? Ah, sasa mimi hapa naenda kusema uongo gani yani mpaka mkeo akubali kwamba ni kweli kwamba yule sio mtu wako. Eh? Kimfano tu. Nenda pale na bumba bumba uongo, eh? Anakubali. Mimi ninaondoka. Anaingia ndani anakufinya yani.
So atanifinya, sema mtafinyana kwa sababu mimi kwa swala la kumpiga hilo mimi nalimudu. Kwa swala la ngumi mimi na yeye hilo nalimudu kabisa. Naondoka naye dakika 90, naondoka naye vizuri kabisa. Ila sasa mimi sitaki vita, nataka nirudi nyumbani kwa amani, ndio maana nikakufuata ndugu yangu, twende ukanitetee bwana. Wewe bwana nini bwana, kinashindikana vipi bwana? Sisi wanaume wawili hapa tuna vichwa vinne, vichwa vinne. Imagine tunashindwaje sasa na mwanamke mwenye kichwa kimoja? Twende bwana.
Hapa ndo ninafikiria uongo gani ambao nina pale naweza nikaongopa akaelewa.
Sasa huo uongo huo, kama unataka uongo mwingine wa ziada tofauti na mimi nilokupa, ndio tunaupanga huko tukiwa njiani. Mbona hizi? Twende bwana.
Wewe baba una mazito. Kwa sababu wewe umeshindwa kwenda sehemu zote zingine za mpaka wewe nyumbani kwake kweli.
Oya mwanangu, oya. Oya, unajua unazingua mwanangu. Oya mwanangu, unajua unazingua mshikaji wangu. Wewe ulikuja hapa. Pesa uliokuwa unahitaji nimekupatia. Na ukaufuta ushahidi, ile video uliifuta kwa macho yangu, nimeshuhudia umeifuta. Alafu kirahisi tu yani leo unakuja unaniambia oh mimi na shida na laki, kama vipi nisambaze ushahidi. Kwa inaonyesha dhahiri kuwa ulinidanganya. Ile video ambayo niliona umeifuta sio yenyewe. Ila kuna video nyingine ilikuwepo mahali. Oh mwanangu, unajua unanizingua. Sasa sikia. Hiyo pesa mimi ya kukupa wewe, hiyo pesa sina. Oya. Oya njoo mwanangu. Sikia mshikaji wangu, sikia, nisikilize vizuri sana. Sawa. Mimi hiyo pesa kwa muda huu mimi sina kiukweli. Ila sasa mimi naomba tuwasiliane jioni. Alafu tuonane jioni, tukutane. Nitakupa hiyo pesa na hiyo video nitaifuta mimi kwa mikono yangu mimi mwenyewe nitaifuta hiyo video. Kwa hiyo ibaki kuwa siri yetu mimi na wewe kama kawaida. Nisije nikasikia tena kwa mtu mwingine yoyote mpaka tutakapokutana.
Habari.
Au sio? Fresh.
Leo ndio nimeamini kama shemeji yako ananipenda.
Wacha wewe.
Kwa nini mnanicheka mimi, si ndio?
Ule tu ulikuwa mchezo mke wangu, nikuone unanipenda. Maana kila siku mimi na wewe ugomvi tu humu ndani. Sasa nikamwambia ndugu yangu, hem tujaribu kutengeneza plan. Unajua mimi nilikuona unapotoka kule. Nikamwambia ndugu yangu tutengeneze plan. Maana yake pale tulienda kutengeneza kitanda. Kwa hiyo nikakuona kwa mbali. Baada ya kukuona nikamwambia tutengeneze plan tuone shemeji yako ananipenda.
Kwa hiyo ndio maana ukanikimbia.
Ah. Sasa pale mimi nimekukimbia ili ujue ni kweli, ningebaki sasa ungejua kweli. Kipindi mwanangu yuko ndani. Niliporudi sasa nikamwambia acha acheke.
Ah, si alile kwa shemeji.
Unajua uliona? Hapo nakatoa macho.
Yamemtoka. Wacha.
Alafu na mimi nikamwigizia vile vile, nikajifanya namwangalia. Namwangalia yule demu yule mteja wa kitanda. Namwangalia. Aniangalia, ikazaa kwamba nikimbie ili ajue kweli.
Amini kwamba ni kweli.
Akakimbia, akaanza kunikimbiza wala.
Akaliunga naye. Ah, shemeji kweli leo ndio nimeamini kwamba ndugu yangu unampenda ni kweli. Yaani kwa jinsi ulivyo react yani. Ah, akasema hapa kweli shemeji. Kweli ndugu yangu kweli anampenda haswa.
Yaani ungemuona live sasa.
Mimi mdau niko busy kule nani fuka zangu kitanda zile chochote.
Ah, sema wanaume. Ah, wanaume si noma sana wanaume. Wanaume si watu hatari.
Ah, wanaume nyoko.
Ah.
Bwana, karibu shemeji.
Na akitokea watu wenye akili kama za kwetu, ndoa hazivunjiki.
Ah, sasa kwanza kwa mfano.
Haziwezi kuvunjika kwa sababu tunajua jinsi ya kurudisha wake zetu endelee kuwa na furaha.
Ah, yeah.
Sema nyinyi mna michezo ya hatari.
Ila kiukweli nampenda sana mke wangu.
Mimi nalijua hilo.
Unajua eh?
Ah, nalielewa vizuri tu. Ile shemeji wewe usifikiri vibaya. Ile ilikuwa mchezo tu fani kuona kama tukuchangamsha akili kidogo. Sasa ndo ndugu zangu, mimi acha tu niwakimbie kwa sababu na mimi nataka niwahi kidogo nyumbani, si unaelewa tena.
Sawa.
Sawa shemeji, basi hata maji.
Ah, shemeji yangu asante, siku nyingine tena.
Sawa.
Ila baba.
Hatari.
Sio noma.
Sasa pitia basi vile vifaa pale kwa yule binti.
Ah, kwa binti. Ah, sawa, haina noma basi. Ah, shemeji ba. Shemeji ba, pole bwana. Najua pressure ilikupanda kidogo juu juu.
Ishapoa. Kumbe unanipenda.
Ina maana mimi muda wote unakuta hata unisikii jamani.
Sema shida yako, unataka nini?
Ah, okay sawa. Ulikuwa unaelekea wapi?
Hebu zungumza shida yako. Una shida gani?
Sawa. Na leo umependeza.
Asante.
Ah, Zumba. Unajua wewe ni mzuri. Una muonekano mzuri. Mwanamke wote utakaye kuona na natamani kuwa na wewe.
Hebu sikiliza. Hebu zungumza shida yako ni nini? Maana sikuelewi, unazunguka zunguka, mara unaniambia sijui nimependeza, sijui na muonekano mzuri, sijui kila mwanamke sijui akiniona lazima atamani kuwa na mimi. Hebu funguka. Shida yako unataka nini?
Ah, Zumba, mimi ni mwanamke na nina hisia pia. Hivyo nilikuwa naomba kama itawezekana unipatie nafasi yako. Yaani inamaanisha mimi na wewe tuwe wapenzi. Nakupenda Zumba.
Hivi umekisikia kile ambacho umekizungumza au umeelewa maana ya kile ambacho umekitamka? Hivi wewe mzima kweli wewe? Una akili timamu? Eh? Yaani unatoka huko unakuja kuniambia upuuzi wako hapa, si ndio?
Au nyumbani kwenu huko hakuna wakubwa? Eh? Nyumbani kwenu yani hakuna mtu mzima ambaye unaweza kukaa ukamheshimu. Unajua unaweza kuniambia maneno ya kipuzi namna hiyo, eh? Mimi sio mtoto mdogo kama hao wengine mnaokaa nao na kuongea nao upuuzi. Mimi ni mtu mzima na najielewa. Na nina ndoa yangu, nina mke wangu, nampenda sana. Sasa kama huna kazi ya kufanya, sasa hivi kuna kazi nyingi tu. Unaweza ukaenda sokoni kule, ukachukua mboga mboga, nyanya na vitunguu, ukakaa chini na ukauza, ukapata pesa. Kuna kazi nyingine mtaani kibao tu, ukapika maandazi, vitumbua, ukauza na ukapata pesa. Kuliko ni kukaa chini na kuanza kufikiria masuala ya kipuuzi kama hayo. Yaani unakuja huna jambo la maana, unakuja kuniambia ujinga kama huo. Tena uishie hapo hapo. Yaani usithubutu tena kunyanyua mdomo wako na kuniambia hiko kitu cha kipuuzi. Nitakuja nikuzabe makofi. Nitakupiga mpaka utasahau jinsi yako kwamba wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Wewe mjinga wewe.
Sasa Zumba, masuala ya mke wako anafuata nini hapa? Wakati tupo mimi na wewe. Alafu kingine, kueleza hisia zangu juu yako na kukuambia kwamba nakupenda nimekosea.
Kwa hiyo wewe hapo huoni kosa. Yaani hujafanya kosa. Unaona ni uko sawa kabisa, si ndio? Yaani mimi napita unanisimamisha, unaniita kuniambia upuuzi kama huo. Yaani hapo huoni kosa, si ndio? Sikiza nikwambie wewe binti. Cha kwanza, wewe sio type yangu. Yaani mimi sitaki wanawake wenye aina kama ya kwako, au wanawake wenye aina kama ya kwako sio ambao mimi ninawataka. Umeelewa? Usipoteze muda wako, yaani kukaa chini kunifikiria mimi. Fanya kazi zako, fanya shughuli zako. Na siku nyingine ukithubutu kufanya kitu kama hiki tena, nakwambia wewe fanya maisha yako.